Hali inayoendelea Israeli ni hali ngumu. Ni ngumu kwamba watu waliomo ndani hata kutoka kuna ugumu. Na tuna vijana wetu kule ambao wanasoma na tunafuatilia kwa kupitia ubalozi wetu ulioko nchini Israeli ili kufahamu hali zao na kuona ni namna gani ambapo tunaweza tukawasaidia. Kwa hiyo serikali inalifuatilia hilo jambo kwa karibu tukitumia ubalozi wetu, na mtakuwa mnataarifiwa pale kunapokuwa kuna haja. Na iwapo kuna habari za kwamba kuna Mtanzania amepotea, ni lazima tujiridhishe kwamba amepotea kwa maana gani. Katika mvurugano wa vita, mtu anaweza kuchukua mwenyewe maamuzi ya kujilinda kwa kujificha au kwenda mahali popote, lakini ni kweli anaweza kuwa mtu amedhurika. Kwa hiyo pindi habari zitakapokuwa zimethibitika, mtapewa taarifa hii.